Unajua ni mwanamke mzuri eh? Kwanza ukitazama nywele zako hizi umeshona lasi mwenyewe. Ukitazama poda yako umependeza mwenyewe. Ukitazama nguo yako ile aina ya Panjabi, basi mwenyewe ndio umezidi kupendeza. Eh? Ah, tuondoke.
Tuondoke?
Eh. Tuondoke, sisi kusifia tayari tuondoke.
Ah, wapi? Huko.
Ah, huko twende.
Ah. Basi nishike tuondoke.
Ah, twende.
Twende. Hapana lakini nimegairi safari. Niache. Njoo tucheze. Mume wangu. Hawa ni ndugu zako. Karibuni mashemeji. Ngoja mimi nitangulie msibani mume wangu. Ufunguo nimeweka pale.
Sajedan.
Naam.
Yule si Madam Keke yule? Mbona sielewi?
Ni ndugu yangu, ni dadangu upande wa mama kule kwa mjomba. Sasa shangazi yule ndo mtoto wake wa kwanza.
Lakini yule ana mapungufu ya akili, wewe na yeye hapa muda huu. Sijaelewa ni kinachoendelea hapa.
Ah, yule. Ah.
Upo sawa kweli wewe?
Niko sawa.
Okay, sawa. Si tuko tunapita tu.
Ah. Sawa.
Shikamoo saa.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Wewe mbona usalimie?
Salamu zilipendwa, alafu ni utumwa.
Yaani wewe unasema salamu zilipendwa? You bastard. Wewe. Hebu sogea. Shuwai. Koro soso nusu. Hebu niokotee kijiti kile pale. Kaniokotee kijiti kile chini pale. Nivunjie kijiti nipe. Vunja kijiti kidogo. Haya. Nenda. Wewe si Kibli? Wewe Kibli.
Tuondoke.
Tumewaleta wanafunzi wako hapa mbele yako, nikiwa mimi na kiongozi wangu hapo head girl. Tumewakuta kule nyuma kwa anafanya uzinzi. Tena binti unajua nakuonea huruma sana. Umungu na nini? Unatoka na vijana ambao hawaeleweki kile weekend umekaa fulafu eh? Ogopa matapeli dada. Umeona watu wana ndevu ambazo hazieleweki, mtu ajua atakuchana ndevu. Au uko na ndevu wote vibabadula. Penda mahandsome kama sisi. Hatuna ndevu.
MK. Kaa kimya. Hichi ndio kilichowaleta hapa shule?
Hapana mwalimu.
Hivi we Mishi, mzazi wako anahangaika huko anakutafutia hela we mwanae usome, unakuja kufanya ujinga kama huu? Una akili vizuri wewe?
Madam, nisamehe.
Sitaki masiala na wewe. Nyosha mkono.
Ah, madamu wa kukunguta. Yaani nataka kuanzisha mahusiano bila head boy kufahamu.
Haya.
Madam,
Na wewe lala hapo.
Nichape mkononi tu.
Sitaki maelezo. Nimesema lala chini. Naona watu mkiwa mnaambiwa inuka, mbavu. Naombeni nisikilize vizuri. Mara ya pili ikijirudia tena, hasa kwako wewe, nitafanya juu chini mfukuzwe shule ili muende mkafanye maisha mengine ya mtaani.
Hii swali ya kawaida itakuwa tu ni pepo la uzinzi hili. Naomba niwaombee madam.
Okay, waombee.
Baba, katika jina la Yesu na wakabidhi watoto wako mikononi mwako. Ninaharibu kila nila za mwovu adui shetani, ninavunja kila maagano, ninavunja roho chafu, pepo wabaya kwa jina la Yesu Kristo na mamlaka juu yao. Ninaharibu pepo la uzinzi kwa jina la Yesu Kristo halina mamlaka juu yao. Ninaharibu na kung'oa kwa jina la Yesu. Ninateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya yao, kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila pepo, ninaharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Fire, fire, fire kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika moto lao juu yao, ninaalika moto lao juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuteketeza kila mipango ya mwovu adui shetani, haina mamlaka juu yao. Pepo la uzinzi toweka mara moja juu yao, toweka kwa jina la Yesu.
Ah, nione. Ah, oh la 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Wewe mshike kwa huko na wewe.
Macho Baba, macho ulonipa nuru,
Mbona unakuwa mzembe mzembe? Hebu mwache chini. Tulia dada.
niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Dada tulia.
Nitawakata mitama.
Ah, wamekufuru.
Tulia. Wewe mshike, sio mshikaje hivyo kizembe?
Mnanipeleka wapi?
Dada tulia.
Mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo
Leta ninyofoe mtama.
Daenjo.
lokuegemea.
Habari. Daenjo, najua hapo lazima tu utakuwa umechoka. Kama hutojali, naomba nikusaidie kubeba hilo begi.
Koba, sitaki masiara yako kabisa. Kwani sisi hatuwafahamu ninyi? Au ndo mnataka kutuibia sasa hizi?
Samahani Alfonsina, naweza nikakuuliza kitu,
Unataka kumuuliza nini? Unataka kuuliza nini wewe? Eh?
Ungemsikiliza kwanza.
lakini sio kwa ubaya.
Aya, uliza swali lako.
Naomba uniambie, unaposoma hiyo Biblia inakusaidia nini kwenye maisha yako?
Yaani sitaki mtu yeyote atokee kubeza Bible yangu. Yaani anapotokea mtu anataka kubeza Bible yangu sipendi. Yaani sitaki kabisa mtu abeze Bible yangu. Yaani hapo unambeza Mwenyezi Mungu. Halafu sisi tunawafahamu vyema nyinyi. Kwa hiyo unavyoniambia kuhusu Bible, ninajua kabisa unanibeza. Na unaibeza Bible yangu na unambeza Mwenyezi Mungu. Sasa kumbuka hii mimi ndio inanisaidia kwenye masomo yangu, inanisaidia kwenye maisha yangu yote. Yaani hii inanifanya mimi ninaishi kwenye mienendo mizuri kabisa. Naweza kuishi vizuri na wanadamu, naweza kuishi vizuri kabisa kwenye misingi ya kidini. Kwa hiyo sitaki mtu yoyote atokee kubeza Bible yangu.
Daenjo, tafadhali, naomba usijali kabisa. Naomba tu unipe begi nikusaidie. Usijali.
Una uhakika unataka kusoma neno la Mungu?
Yeah, niko serious.
Basi karibu katika ufalme wa Mungu.
Asante kwa kusikia maneno ya faraja kwako. Tunashukuru.
Amina.
Second Master.
Naam mkuu.
Mimi naamini upo sawa kabisa.
Yeah.
Na usahihi wako wewe basi unanipelekea hata mimi pia kuwa na amani. Sasa hapa nimekuita na jambo moja.
Ndiyo.
Kwanza kabisa nataka nikupe pongezi. Naona kazi yako ile inaenda vizuri, kushiriki tendo na yule Madam Keke.
Asante. Mkuu, unajua ukimtazama Madam Keke kwa nje anaonekana kuwa ni chizi, lakini kiukweli ni moja kati ya binti mzuri sana. Yaani anafaa kabisa kuwa hata mke. Kuna namna, kuna vitu tofauti sana vinapatikana kwa machizi, lakini okay, anyway tuzungumze tu vitu vingine.
Sawa. Mimi nikupongeze kwa ujasiri uliokuwa nao.
Asante.
Ni watu wachache sana kuwa majasiri kama wewe, kwenda kushiriki mapenzi na chizi. Hongera sana.
Asante sana.
Umefanikiwa kwa hilo. Lakini Sir Jaydan, nikukumbushe kitu tu. Usije ukajisahau. Kesi yako ipo pale pale. Yaani usione labda maaskari hivi wametulia, wamekaa kimya, ukajua hili swala limeisha. Hili swala halijaisha. Kesi yako ipo pale pale. Ndio nashika bango. Na mimi ndo nashikilia bango wa hii kesi. Hii kesi mshikaji bango mkubwa ni mimi. Maana mimi ndo naifahamu kwa 100%. Lakini pia hata akitakiwa mtu akwenda kutoa ushahidi mahakamani, lazima nifuatwe mimi mkuu wa shule hii. Ndio niende nikatoe ushahidi kule. Na mimi kesi yako uzuri wake naijua kwa 100%. Nafahamu kuhusu Priska.
Sidhani kama kuna zawadi kubwa kwenye maisha yangu zaidi ya maisha yangu yenyewe.
Nimeona kutumia njia ile ili kuweza kutoa ujauzito uliobeba.
Usishangae, nafahamu Jaydan. Nilikaa kimya tu kustiri aibu yako kwa vile wewe ni mkuu msaidizi. Lakini pia nafahamu kuhusu huyu binti wa juzi kati hapa aliyofariki, Karesma. Nafahamu.
Lakini kusema kubaki shuleni kwa sasa haiko sawa. Nikuombe tu. Naomba tuondoke.
Unanitorosha twende wapi? Na kwa nini niondoke hapa shuleni? Bado nahitaji kusoma, niendelee na elimu yangu.
Kwa hiyo mimi nitaenda kutoa ushahidi wa kweli kabisa, sitopepesa. Nikifika mahakamani nahakikisha mpaka wewe unafungwa.
Mkuu tafadhali. Unajua ukiachana sisi ni walimu, lakini bado sisi ni wanaume. Jaribu kuistiri aibu yangu. Unajua kabisa mimi naitegemea sana hii kazi. Naitegemea mno. Familia yangu yote inategemea hii kazi yangu. Sasa kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya, tafadhali naomba tusaidiane. Mkuu, kama inawezekana, mimi niko tayari hata nusu ya mshahara wangu au mshahara mwezi mzima nikupatie.
Hapana. Mimi sihitaji bwana mshahara wako bwana. Nisikilize sasa. Mimi hili swala nitaendelea kukusaidia. Umenielewa?
Naam.
Lakini inabidi uzingatie yale ninayokuambia. Mimi naamini nyota yako imefifia. Yaani kwa jinsi wanavyokuchukulia sasa hivi, hawakuchukulii kama second master.
Ndio.
Wanakuchukulia ni mwalimu wa kawaida kabisa. Tena wanakuchukulia mwalimu wa ovyo. Nadhani hili swala hata wewe mwenyewe unalifahamu.
Yeah, ni kweli nalifahamu. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa namna nilivyoitafuta elimu yangu, lakini kupata hiki cheo cha second master, alafu kawaida mtu anakuchukulia mtu wa hovyo, ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Sawa. Hivi unaamini kupitia nyota? Yaani ulishawahi kusikia labda neno nyota yake imefifia au masuala ya nyota nyota yani hivi unaamini hicho kitu?
Ninasikia lakini swala la kufuatilia sijawahi.
Okay. Sasa mimi naamini wewe nyota yako imefifia. Ili upandishe nyota yako na CV yako izidi kupanda kukaa pale juu, basi lazima kuna kitu unatakiwa ufanye.
Sawa mkuu, unataka mimi nifanye nini?
Hapa kuna jambo hapo. Usione hivi vitu vya ajabu. Hivi vitu ndio vinavyotufanya sisi mpaka tunatamba, tunakuwa wakuu. Mimi ni mkuu wa shule, lakini hivi karibuni naamini nitaenda kuwa mkuu zaidi wa hii shule. Sijui umenielewa? Naamini naenda kuwa afisa elimu sasa hivi kwa kupitia hivi vitu. Ni vitu vya kawaida tu. Sijui umenielewa?
Mkuu samahani. Naomba nikuulize swali.
Naam.
Wewe hivi vitu huwa vinakusaidiaje yani? Yaani vinasaidia nini haswa?
Mimi elimu yangu ya kawaida tu. Labda nikupe siri moja.
Naam.
Mimi nimeishia la saba. Huo ndio ukweli. Lakini leo hii mimi ndo mkuu wa hii shule. Na naonekana nina elimu kweli kweli kwa sababu ya hii dawa. Kwanza hichi kitu ninachotaka kukupa, kitu cha kwanza kabisa kitakusaidia kwenye CV yako. CV yako itazidi kupanda. Lakini pia itakusaidia kwenye kesi yako. Hii kesi nilosema mimi nitaisimamia, basi itafifia na kufa kabisa. Lakini pia itakusaidia katika nyota yako. Nyota yako itang'aa, utaonekana mbora na kila unapopita. Sio, umenielewa?
Yeah, nakuelewa.
Sasa hebu shika hii, kamata. Kamata vizuri. Humo ndani kuna usembe. Huo usembe unaitwa kilimila. Sijui unanielewa?
Kilimila.
Usembe wa kilimila. Kilimila ndo kinasafisha nyota za watu wote. Kilimila ukienda kuimwagia mwagia sehemu, akipita watu sehemu hiyo, basi wewe unaonekana mbora zaidi. Watu wanakuheshimu. Sio, umenielewa? Sasa hiyo wewe nenda kamwagia mwagia hapo shule. Kila unapoona unamwagia mwagia tu kila sehemu. Sehemu kwenye vivuli mle watu wanapita pita, wewe unamwagia mwagia tu. Unamwagia unamwagia. Bila yaani usifikirie kitu. Kengele kigongwa tu. Wakitoka wanafunzi basi wakikutana nayo, safi kabisa, ni unakuwa safi na kesi yako inasahaulika hapo hapo.
Basi hamna shida mkuu. Mimi naomba niende.
Nenda tu.
Ah, shukrani. Ewe usembe wa Kilimila, kama nyota ya Kilimila inavyong'aa angani, basi maisha yangu na mimi yakang'ae. Kila mtu aliyepita sehemu ambayo nimemwaga usembe wa Kilimila, basi akanione mimi ni mtu mzuri na ni mtu mwema katika maisha yangu. Kilimila, ninakutegemea sana. Wewe ndio unaweza kuisafisha nyota yangu na kuifuta kabisa kesi yangu. Sitamani kuona CV yangu inashuka zaidi ya hapa. Ninatamani kuiona CV yangu inapanda tena juu kama nilivyokuwa zamani. Kwa kukuamini wewe Kilimila utayafanya haya, na ndio maana nimeshiriki kumwaga sehemu zote za shule. Ewe Kilimila, kafanye nyota yangu kurudi kama ilivyokuwa awali, lakini usisahau nipate mademu. No, ukafute kesi.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui,
Simama, simama, usisogee hatua moja hapo. Usisogee hatua moja hapo. Twendeni darasani. Alfonsina.
Yes.
Inaonyesha kuna wanafunzi wengine pia wameanguka. Inaonyesha hili tatizo ni la shule nzima. Nisubirini hapa. Ingieni darasani.
Sawa.
Ya.
Unaelekea ofisini?
Ndio.
Sawa sawa. Kuwa makini sana.
Haya, sawa.
Jamani, mimi nishachoka. Nimembeba toka huko hata unisaidii. Miguu inaniuma, mikono inaniuma. Basi tumfiche hapo hivi kwenye majani, tukaite watu waje kutusaidia.
Kwenye majani? Hivyo una akili kweli wewe? Yaani eti tumchukue dada yetu tukamfiche kwenye majani? Mwili mkubwa akili kisoda.
Mimi na akili kisoda?
Ndiyo, kwani jioni au?
Nyie, hebu nifungueni hapa.
Hivi una shida gani? Tushike basi.
Nataka niwaone. Hebu nifungueni hapa, nataka nionyeshe kati yangu mimi na nyinyi nani mwenye akili kisoda sasa.
Nakwambia tumfiche kwenye kichaka alafu tukaite watu watusaidie.
Dada tulia. Hebu acha kuongea mada isiyokuwa na maana bwana.
Mmekula? Mchumba.
Madam Keke. Nyinyi mmempata wapi madam?
Huyu dada yetu.
Tumetoka mbali naye sana. Tumehangaika naye mpaka kufika hapa, hata hatujui tunaelekea wapi.
Sawa, nimewaelewa. Hebu mfungueni huo mtandao mliomfunga.
Atakimbia huyu.
Tafadhali, naombeni mniamini.
Hivi nyie mmekula kweli? Hebu sikieni, njoni huku mvune mtama. Nifungueni jamani, na mimi nipate raha za dunia. Nipate raha za dunia.
Tukimfungua mtandio akikimbia utadili na wewe.
Lazima tumwazime roho yetu. Na yeye aishi hata kwa wiki tu.
Huyo hawezi kukimbia tena.
Niko huru.
Lakini bado akili yake haijakaa sawa. Naombeni tuelekee njia panda. Huko kuna suluhisho la kumfanya apone.
Sasa huko njia panda tunaenda kufuata nini?
Mshikeni tuelekee njia panda.
Leo ni siku ambayo tunataka kukamdhihirishe mtu mbaya. Hatuwezi kukubali kila siku tunapata matatizo, changamoto haziishi. Leo kwa pamoja tukamtambue nani anayesababisha haya matatizo yote yatokee, iwe yupo katikati yetu hapa au hata kama ambaye hayupo katika eneo hili kwa sasa hivi, lakini lazima tukamtambue siku ya leo, na leo ndio itakuwa mwisho wake. Yaani baada ya leo hapatakuwa na mtu mbaya tena atakayeweza kusumbua shule yetu au yeyote katika sisi. Mmenielewa vizuri? Hii ni fimbo. Mababu kwa mababu walikuwa wakiitumia hii fimbo na iliwasaidia sana katika vita vyao vya wakati huo. Leo kila mmoja wetu hapa ataikamata hii fimbo na kutamka jina lake, na wale ambao hawapo katika eneo hili mimi nitawatamkia majina yao, na huko huko walipo matokeo watayapata tu huko huko walipo. Niwaonye tu kwamba litakapotokea lolote hapa kati yetu, isitokee mmoja wetu kucheka wala kuzomea. Kaa kimya, kwa sababu utakapofanya hivyo utakuwa umemsaidia huyo mtu. Tumeelewana vizuri? Mimi naitwa Sahil Kinyogori.
Naitwa Masmin Ibrahim.
Naitwa Mishi Lucas.
Naitwa Easy Yasin.
Naitwa Amina Kedi.
Naitwa Maila Sinjela.
Naitwa Angel Mole.
Naitwa Elia Deo.
Naitwa Deborah Oscar.
Alfonsina.
Ibrahim Alfon.
Zani Ramadhani.
Naitwa Melissa Ali.
Aisha Ramadhani.
Kuna ambao hawapo hapa. Hafidhi, Sajedan, Chaz, Madam Sapna, Afande Kikofia, Saa Kipombogo, MK, nao wote wanahusika kwenye hili. Kama kuna mbaya katikati yao, naye pia anahusika. Huu ni upanga wa enzi na enzi. Tangu zama za mababu na mababu waliutumia huu upanga. Waliutumia kwenye vita vigumu kabisa na wakaenda kushinda vita hivyo. Naamini sisi leo tunaenda kushinda kwa sababu leo ni tarehe ya ushindi. Upanga huu ulisimamisha utawala wa kichifu uliotaka kuanguka katika vipindi vigumu kabisa, lakini upanga huu ulitumika na mtawala akasimama, na kila vita iliyokuja mbele yake aliishinda, iwe vita ya uso kwa uso, iwe vita ya kishirikina, iwe vita ya namna yoyote ile, upanga huu ulileta ushindi nyumbani. Naamini leo hii hakuna ambaye atasimama mbele ya upanga huu na akashinda. Huu upanga utashinda tu. Zeragande Peteria Dolinga Dalinga Balo Prima toshi mafemange mapriso Zeragande Peteri ho.